Ligi kuu ya soka bara inatamatika hii leo, na leo tuko Madoto Manzese, Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia michezo hii, lakini kubwa zaidi tunaongea na mashabiki, nini ambacho kimewavutia hasa kwenye vita hii ya ufungaji bora. Tuko hapa na mashabiki.
Nashukuru Mungu ligi inamalizika na timu yangu mimi ndo bingwa na Mayele anachukua kiatu, japokuwa wanapeana peana. Ntibazonkiza angekuwa anapenda sana kusaidia timu yake, angeisaidia na Wydad, angepiga goli nyingi tu, lakini angalia wanafanya mipango mipango yao, makipa waluki wala nini, lakini baridi. Namshukuru Mungu Mayele anachukua kiatu.
Bana, mimi naitwa Kize Boy, moja kwa moja niko hapa live. Napenda kusema kwamba Yanga ni Yanga, Yanga ni ile ile. Kwamba leo hii kuna vita kati ya Mayele na Saido. Mimi nadhani vita hii itaisha ndani ya baada ya dakika chache hivi karibuni, kwa sababu Mayele hazuiliki mzee. Mayele ni moja la striker kule kafu kule tushamaliza, tushavunja. Sasa hivi tupo hapa Bongo tunamalizia malizia. Mayele bwana hazuiliki.
Leo hii Mayele katumia nguvu nyingi, anatumia nguvu nyingi kushindana na mtu Saido. Saido anacheza kwa nini? Apambane kutafuta ile kile kiatu kwa nguvu. Anacheza kwa kawaida tu kutafuta tu. Yaani unajua mtu anacheza kawaida, lakini leo hii unaona anahangaika, wanapata nguvu. Kombe wanachukua wao. Ngao nini watachukua wao? Watacheza kiatu basi. Eh? Mbona una shida jamani? Wewe mashabiki wanga, nini shida jamani? Eh? Ndio hivyo ndugu yangu. Shida ndio hivyo, wanahangaika na sisi. Wanahangaika na sisi nini watu wache? Sisi tushakubali. Tushakubali. Waona nini?
Wewe unaonaje lakini vita hii Mayele na Saido?
Vita kwa ukiangalia kwa professional Mayele na Saido, mimi nampa Mayele kwa sababu naona kama Mayele the way kama kuna kitu anaweza kukitoa leo, kwa sababu tunamuona ana afford. Saido the way naona kama anacheza kawaida tu.